Yes, ni wasaa mwingine tunakutana katika ukurasa huu wa Eddy Edyuse, na kama bado hujasubscribe, please bonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kusubscribe itakuja alama ya kengele ambayo utaibonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote nitakazokuwekea katika ukurasa huu. Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma latoa tamko baada ya kumkamata anayejiita Nabii Tito. Ni jana tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2018, jeshi la polisi limetoa tamko hilo na kupiga marufuku kuambatana na anayejiita Nabii Tito. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Giles B Mroto amewataka watu kuacha kuambatana naye anayejiita Nabii Tito, kwani anachokifanya ni kinyume cha sheria, nao watakaokamatwa wakiongozana naye watachukuliwa hatua za kisheria. Mroto amesema mshikiliwa ana matatizo ya akili, kwani tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2014 alilazwa katika hospitali ya Muhimbili na kutibiwa magonjwa ya akili na aliruhusiwa na Dr. William na kutakiwa kurejea tena tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2014, lakini hakurejea. Pia mtuhumiwa alifikishwa hospitali ya Mirembe ya Dodoma kwa uchunguzi. Dr. Philip akagundua kuwa ni mgonjwa wa akili wa muda mrefu. Mtuhumiwa amekamatwa akiwa na majoho yenye misalaba miwili, vipeperushi 80, Biblia moja na msalaba, vifaa anavyovitumia kutangaza imani inayokwenda kinyume na maadili mema ya taifa. Jeshi la polisi linamshikilia kwa kosa hili, pia kufanya uchunguzi wa kina dhidi yake, lakini pia kumnusuru yeye mwenyewe asiweze kudhuriwa na watu wenye hasira ya kiimani. Hivyo kutokana na taarifa hizi, kitakachoendelea chochote kuhusiana na anayejiita Nabii Tito, basi tutakujulisha katika ukurasa huu huu. Usisahau kusubscribe katika ukurasa huu na pia kuturn on post notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote nitakazokuwekea katika ukurasa huu. Enjoy.